Jina yangu naitwa Robert Ngereza. Mimi ni mkaaji wa hapa Mukuru kwa Njenga. Home county ni Kisii sub county South Mugirango, Getenga Ward. Na hapa nakaa Njenga Ward, Nairobi County. Sasa kwa mada ambayo inaendelea, mimi nataka niwaulize namna hii. Vijana ni wawili, wameoa the same day, wamelala na huyo mwanamke mwingine kwa miezi 2 mwanamke ako na mimba, na mwingine ameenda miaka 6, miaka 9 ndiye anaenda kuweka mimba. Ni nani mwanaume hapo? Ni ule wa kuongojea ama ni ule wa kuingia na kuingia? Sasa mimi nawauliza namna hii, sikia, niwaulize namna hii. Nyinyi mnasema eti William Ruto saa hii akuje aanze kufanya kazi na hii miaka 2 imebaki. Hii miaka ngine alikuwa anafanya kazi gani? Huyu mwanamke alikuwa anamfanyia kazi gani? Hatukuona mimba. Halafu mnasema mwanaume ni yule kuingia mbegu mara moja, tunaona kila kitu kinaanza. Mambo ya kuongojea hii asahau. Mata ingine kati ya Kalonzo na Matiang'i, hiyo mata hata ni ongea hapa. Kama Kalonzo atakuwa flag bearer, ndiye atapeperusha bendera ya hiyo position wakipinga William Samoei Ruto. Mwenye alileta hiyo mata, maoni yake yeye ako namna gani? Atapiga kura kwa Kalonzo ama atapigia William Ruto? Ingekuwa ni Matiang'i atakuwa pande hiyo, atapigia nani kura? Hiyo ndio swali mimi napenda kumuulizia. Lakini mimi kama Ngereza, mimi ni supporter wa Fred Okengo Matiang'i, na Matiang'i ikuwa akuje namba 2, mimi sina sita. Sita yangu ni one term president, aende nyumbani. Hii vitu ingine mimi sitaki kujua. Ajenda yangu ya 2027 kwanza munifutie Kimondo na munifutie William Samoei Ruto, au watu waende one term. Wanaume tuko hapa na makende mbili na mboro imesimama, tutaifanya kazi. Kwa hivyo mimi niko 100% wote ambaye nitasimama atafanya kazi, na niko na uhakika Gen Z mko hapa na wale wote wenye mmeshapiga kura 100%, huenda 0.3% ndiye naenda kupigia William Samoei Ruto. Kwa hivyo tumeshajipanga. Wale wengine wapo sahii mnajitai mko kwa serikali, anza kujipanga maneno mtakuja kutuwekelea enzi kuanzia 2028 January, mwanze kutokosoa, anza kupanga. Sisi tumeshajipanga, hiyo kiti tumeshachukua. Kwa hivyo sitakula maneno mengi, kesho tutakuwa hapa, turambane, tupigane, tuchapane. Siasa ya ukabila, ukabila haiwezi isha. Mimi ni Mkisii, kuna mwingine ni Mkikuyu, Mjaluo, lakini hii siasa ya watu hao wawili mimi nataka kuwakemea. Wewe kama unataka kutwanga mtu kama kutoka Central ameshaongelea ubaya wa Luo Nyanza, na wewe Luo Nyanza ongojea kidogo, huyu amalize mambo yake na kuje na wewe kuja furisa mambo ya kusukumana hapa wachana, kuja sukuma kimaneno, weka mimba kimaneno. Mambo hii ingine eti oh nini nini, asira kuja kwa maneno, panga maneno yako mzuri, ingiane, usa sera zako. Mnasema namna gani? Mimi 2027 tafadhali, sina pesa nitakuja kuwanunua, lakini kwa kuchapa kazi ni 100%. Kwa miezi 9 mimi nimeshaweka mapacha tafadhali. Kwa hivyo mtaona mapacha hapa na ni ndume sio kike. Asante kwa kunisikiza.